Niwatake basi bodaboda wote, viongozi nyie mpo, wajikite sana kufuata sheria za usalama barabarani. Tuondokane na malalamiko yasiyo na msingi. Unamkamata bodaboda hana driving license, anaanza kulalamika kwamba tunaonewa. Hataki kwanza kujisaisha, ninakosa gani, natakiwa kufanya nini, nawajibika vipi? Unaposema nawajibika kwa nani, kwanza unawajibika kulinda we mwenyewe afya yako na usalama wako, lakini la pili unalinda usalama wa mtu mwingine na jamii nyingine. Inapopatikana ajali, tunaingiza taifa katika matumizi ambayo haikupangwa. Umepata ajali ya kizembe, umepakia mishikaki, umebeba chombo cha moto ukiwa umelewa, umegonga watu, wanachukuliwa kwenda Muhimbili. Dawa ambazo zingetumika kwa wagonjwa wengine zinatumika kwa wewe kwa sababu ya uzembe wako. Lakini swala la usalama wa kwako kwanza, wewe ndio utangulie kujilinda. Tusiseme tu polisi wameshindwa kutulinda. Sisi ni wataalamu, tunatakiwa tuongezee pale jinsi gani ya jamii inatakiwa kujilinda. Lakini mlinzi mkuu wa usalama wa kwako ni wewe mwenyewe. SADC ilipopita juzi, wajumbe mbalimbali walikuja hapa, waliona usalama tulio nao sisi, tunayoishi kama ndugu, tunavyoshirikiana. Tusifike mahali unakuta polisi anakimbizana na bodaboda amepakia mishikaki. Bodaboda ndio ambao hawana nauli zao hazipangwi na Sumatra. Kama ni mapatano ya wewe na huyu mwingine, ni kwa nini upakie mishikaki baada ya kumwambia kutoka hapa mpaka hapa ni 5,000? Kuliko ukamwambia kila mmoja 1,000 moja ukapakia mishikaki, alafu ukaleta matatizo ambayo hayana msingi. Tujihofie kwanza sisi, tuhofie usalama wa nchi, lakini tujue kabisa kwamba serikali inapanga mipango yake kulingana na idadi ya watu waliopo. Hakuna serikali inapenda watu wake wafe. Kila mmoja analinda majukumu ya raia wake waishi vizuri, wafikishe miaka ambayo wamepewa na Bwana Mungu wao. Sawa jamani? Lakini vile vile ningependa kuona kwamba watendaji wa serikali za mitaa wanawajibika vilivyo katika sheria inayotambua kwenye mambo ya pikipiki. Mtaani kwako unakuta hata idadi ya pikipiki huzijui. Lakini mtu akigongwa mtoto pale ndio unaanza kujiuliza kwamba pikipiki naionage na paki hapa ila sijui mwenye pikipiki. Tuwajibike kwa kila mmoja wetu. Kuna tunaita utawala wa maeneo. Sasa kama eneo lako unalitawala, ujue na watu ambao wanaoperate kwenye eneo lako, ujue wageni walioko kule. Chombo cha moto ni sawa na silaha. Huwezi ukawa na bunduki bila kuwa na kitambulisho kinachokutambua kumiliki ile bunduki. Sasa chombo cha moto lazima uwe na kadi, lazima kuwe na bima. Sasa hivi tumeweka kila mtaa kuna askari wanaokaa kwenye mitaa hiyo, ushirikiano nao. Kuna wakuu wa trafiki wa wilaya, kuna wakuu wa trafiki wa maeneo. Ni viongozi wa eneo hilo kutambuana nao ili kuweza kuepusha ajali zisitokee mara kwa mara. Ni jukumu la kila mmoja wapo kulinda wananchi walioko kwenye eneo la kwake. Tusimwachie tu polisi, tusimwachie afisa mtendaji, tusimwachie mtu yoyote. Jukumu hilo tulibebe wote. Lakini sambamba na hilo, majukumu ya kujua sheria ni kwamba sisi kazi yetu jeshi la polisi, lakini na wewe mwenyewe ni kujua sheria zinazoongoza pikipiki zikoje, zinazoongoza magari zikoje. Mimi hapa nina gari natakiwa niishije? Leseni zipo, lakini kuwa na leseni tu hakutoshi, ni pamoja na kujua sheria. Kuna mtu anakuja na driving license lakini hajui sheria ikoje. Tuna vyuo vya udereva. Sasa hivi bodaboda tumesha nani? Walikuja kulalamika kwamba gharama za kwenda kusoma chuoni ni kubwa. Tukipata shirikisho la bodaboda ambayo itakuwa imara, tutaanza mafunzo kuanzia Kigamboni, Gongo la Mboto, Mbagala, Kawe mpaka Bunju, na tutashirikiana na jeshi la polisi, vyuo vya udereva kwa gharama ambayo haimuumizi bodaboda katika kupata mafunzo. Kwa ni mategemeo yangu kwamba wewe tutakaa mezani, una uwezo wa kiasi gani kuchangia kwenye kichuo? Ukisema 10,000 tutaomba wenye chuo wafundishe, kwa sababu hata jeshi la polisi litahusika. Tunahitaji ni kwamba tupate Dar es Salaam ambayo haina ajali, tupate Dar es Salaam ambayo tunapunguza wategemezi, kwa sababu mtu akifa anakufa anaacha wategemezi huku nyuma, hafuanze kusumbua. Sasa hivi unakuta wajane wanaongozana wengi kwenda kwa mkuu wa mkoa kuomba misaada, lakini ukiangalia wengi wengine ni wale ambao wamezaa wamekufa kwa sababu ya ajali zembe za bodaboda. Lakini sambamba na hilo ni watake watendaji. Sasa hivi unakuta bodaboda wanakamatwa, anasema mimi nimeruhusiwa na mtendaji kwamba nipaki hapa, lakini ukimuuliza mtendaji kwamba bodaboda unamfahamu, hamjui hata jina, anamtetea tu kwa misingi ambayo anaijua mwenyewe. Wewe ni kiongozi wa serikali, ni mlinzi wa amani.
Na ndio maana mkosaji unaweza ukampeleka kwa mtendaji kata akaandika maelezo, wewe ni mlinzi wa amani sehemu.
Naitwa Joseph Evarist Kimisha, ndiye mkurugenzi mkuu wa TAMOBA.
Ni kama ni ushahidi, tunapata matatizo sana, hasa watu wanapoumia wanakwenda hospitali.
Mkutano huu ni baada ya uzinduzi wa mfumo maalum ya kuzuia uhalifu unaotokana na vyombo vya usafiri tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2019 uliozinduliwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Balozi Ali Seif Iddi. Tulikuwa tuanze na operation kwa ajili ya kuwakusanya vijana ili wa bodaboda na bajaji waweze kuingia kwenye database moja, ambapo sisi TAMOBA ndiye tunashirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na viwanda vya ushonaji Suma JKT na Semtu cha Ng'ombe. Tarehe 8 mwezi wa 3 tulikutana ofisi ya mkuu wa mkoa na baadaye tulipanga siku ya kukutana ili kuwashirikisha watendaji wote wa mkoa wa Dar es Salaam, na ndio siku ya leo.